Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi wa upinzani bungeni.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni miaka 4 sasa tangu serikali yenu imeweka zuio kwa vyama vya siasa kufanya wajibu wake kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Na tunavyozungumza leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni siku 262 zimebaki kufika tarehe 24, 25 Oktoba, siku ambayo nchi yetu itafanya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa busara zako binafsi na za serikali ambayo wewe ni kiongozi mwandamizi, mnafikiri ni lini mtaruhusu vyama vya siasa vifanye wajibu wake wa uenezi kujiandaa kwa uchaguzi mkuu? Na pili, serikali ina mpango gani wa kuwezesha taifa kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itahakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru, wa haki na wa halali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbowe, mbunge wa Hai na kiongozi wa kambi ya upinzani kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa anaomba kujua ni lini vyama vya siasa vitaruhusiwa kufanya shughuli zake za kisiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, vyama vya siasa havijazuiwa kufanya shughuli zake, ila tumeweka taratibu muhimu unaowezesha vyama kufanya shughuli zake za kisiasa, kama ambavyo kumekuwa na uhuru pia wa wale wote wanasiasa wote ambao waliomba ridhaa kwenye maeneo yao wakapata ridhaa hiyo kuendelea kufanya shughuli na maeneo yao ambayo wamepata ridhaa, kama vile madiwani, wabunge wanaendelea kufanya shughuli zao za siasa kwenye maeneo yao kama ambavyo wao wanapaswa kufanya shughuli hizo. Lakini pia amezungumzia lini watajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Ratiba za uchaguzi zitatolewa na ratiba zile zitaeleza kuanzia lini shughuli za kampeni zitaanza mpaka lini, ili vyama viende sasa kama chama kikaeleze sera zake kwenye maeneo yote, ili sasa wananchi waweze kupata fursa ya kuendelea kufanya maamuzi ya sera ipi ya chama gani inafaa kutuletea maendeleo nchini. Kwa hiyo hilo linaendelea, na wote mnajua hata tulipokuwa na chaguzi ndogo pale ratiba ilipokuwa inatolewa, kila chama kilikuwa kinaendelea kushiriki, na huo ndio utaratibu ambao unaifanya hata nchi kuwa imetulia na watu wote kufanya shughuli zao kama kawaida, na tutaendelea kufanya hivyo kwa vyama vyote. La pili, swala la tume huru. Jambo hili hata waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu juzi alitoa maelezo hapa, na mimi nataka nirudie tu kwamba tume hii imeundwa kwa mujibu wa katiba wa sheria, na kwa mujibu wa katiba ya nchi kipengele 78, 74 kipengele kidogo cha 7, 11, 12 inaeleza kwamba hiki ni chombo huru. Kimeelezwa pia kwenye katiba pale kinaundwaje, na chombo hiki hakipaswi kuingiliwa na chombo chochote, iwe rais wa nchi, Iwe chama chochote cha kisiasa au mamlaka nyingine yoyote ile, haipaswi kuingilia. Kama ni chombo huru kwa mujibu wa katiba, ndio tume huru. Sasa kunaweza kuwa kuna tofauti ya neno huru hili linataka litambulike vipi, lakini chombo kipo, kinajitegemea, kinafanya kazi yake bila kuingiliwa na mtu yoyote kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 1977. Haya ndio maelezo sahihi na ndio ambayo yapo kupitia katiba na sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe. Asante.
Mheshimiwa Freeman Mbowe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, unajua vizuri sana, serikali yako inajua vizuri sana, Watanzania wanajua vizuri sana kwamba vyama vya siasa vya upinzani vimezuiwa kwa miaka 4 sasa kufanya kazi zake za siasa za uenezi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapotupa maelezo ndani ya Bunge ya kuhalalisha kilichofanyika na ukasema ni utaratibu ambao umejiwekea kwa sheria ipi? Najua yote hayo, unajua vizuri sana kwamba tume ya uchaguzi unayoita ni huru kwa sababu imeandikwa kwenye katiba sio huru, na watendaji wake vile vile wamekuwa ni partisan na masuala haya yamejitokeza wazi na yanaonekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya ni majibu mepesi ambayo kuna siku mtakuja kujuta katika nchi hii kwa majibu haya mepesi. Je, Waziri Mkuu, narudia kwa mara nyingine, hamuoni ni muda mwafaka sasa serikali ikaona umuhimu wa wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya uchaguzi katika nchi hii kukaa na kutafuta njia bora zaidi ya kwenda kwenye uchaguzi wa Oktoba kuliko kwenda kibabe kwa namna ambayo mnataka kwenda?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Mbowe mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nataka nikanushe kwamba serikali inaongoza kibabe. Haiongozi kibabe. Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi, tunazungumza, tunabadilishana mawazo, lakini sote tunapobadilishana mawazo tunalenga kulifanya taifa hili liwe na usalama, liwe tulivu, ili shughuli zetu ziweze kwenda. Lakini muhimu zaidi, Watanzania wanahitaji maendeleo. Na kwa maana hiyo, tunapoweka utaratibu wa namna kuwafikia wananchi na kupata maendeleo, jambo hili sio la chama kimoja, ni kwa nchi nzima. Hakuna mbunge wala diwani aliyezuiliwa kwenye eneo lake kufanya siasa na watu wake. Kunaweza kuwa labda kama kuna tatizo mahali fulani, kwa utaratibu ule tunaozungumza, tunakutana, tuambizane wapi kuna shida. Kama wiki iliyopita Mheshimiwa Sugu alieleza kwamba kule Mbeya ana zuio na OCD, na mimi nilimwita hapa, tumezungumza. Mkuu wa mkoa ameungana naye, mkuu wa polisi mkoa ameungana naye. Shida kama ziko kwenye ngazi ndogo ndogo huko, ni swala la kuzungumza kwenye eneo hilo. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa kiongozi wa kambi ya upinzani, tunakuheshimu sana, tunatambua na majukumu kwa chama chako, lakini serikali yetu inaendelea kushirikiana na viongozi wote kwa mamlaka zao ili kufanya taifa hili liendelee kuwa salama na tulivu. Pale ambako kuna shida ya namna hiyo, tuendelee kuwasiliana, Mheshimiwa kiongozi wa kambi za upinzani. Lakini la pili, swala la tume hii kuonwa kwamba si huru ni mtizamo wa mtu, lakini kikatiba na utendaji wake iko huru. Na pale ambako panaonekana kuna shida, basi kwa utaratibu ule paelezwe kwamba hapa kuna shida, lakini hatujawahi kuona rais akiingilia, chama cha siasa kiingilia. Ile tume iko huru na inafanya kazi yake kama ambavyo imetakiwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukiwa na jambo lolote lile, unao uhuru wa kubadilishana mawazo ili tuone wapi tusaidie katika kufanya jambo hilo liweze kwenda sahihi. Asante sana.